Wa miezi 7 sasa baada ya bomba lao kuharibika. Wakazi hao wanalazimika kutumia masaa mengi kutafuta maji baada ya mamlaka inayosimamia usambazaji maji kaunti ya Lamu kushindwa kurekebisha bomba la kusambaza maji katika ama kwa wakazi. Walioathirika sana ni wakazi wa maeneo ya Baragoni, Mswafini, Bodhai na vijiji vingine ambavyo viko karibu na maeneo hayo.
Tuko na shida ya maji sana, kuanzia hapa Baragoni tumeathirika ya kutosha, Mswakini, Perabodhai, Ndununi, Ngini, hizo vijiji havina maji kabisa.
Ndugoni Mswakini.
Yaani si ati mambo ya maji kuletewa kwa mtungi, maji ya mtungi nayo haiwezi kututosha.
Kama saizi hapa mimi ni dereva wa boda hapa, na saa hii yenyewe nimedunga kabla tupate maji ni lita 2 ya mafuta nimedunga. Lita 2 ya mafuta pikipiki mahali naenda naye ni mbali sana kabla tupate maji ya kunywa. Sasa hii hata nyumbani tumeacha, hakuna chakula imepikwa, hakuna nini. Kabla nichanganye tupate hiyo maji, unaweza weka lita 1.5 ama lita 2 ndio uende uchanganye hiyo maji upate.
Maji tunaenda kutoa hapo kwa jeshi. Sasa siku karibu wiki moja hii, sasa hii tumeambiwa hiyo mashini imeharibika, maji tunashota bobo bobo na ni shilingi 5 mtungi moja. Sasa kama hatuna pesa hatuwezi pata maji.
Na viongozi katika eneo la Kuria kaunti ya Migori wameiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kushirikiana ili kuwasaidia wasichana katika masomo yao na kupambana na changamoto ya ukeketaji na mimba zisizopangiwa. Mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Maisori alisisitiza kuwa kuna haja ya kuipa elimu ya mtoto.